E bwana, na niko na Mr. General MP wa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. E bwana, huyu ni miongoni mwa mashabiki nguli na mashuhuri wa klabu ya Simba, naye amejumuika kwenye sherehe ama kusherehesha ama kuchamkiza hizi hamsha hamsha kuelekea siku ya Jumamosi ambapo watakabiliana na Raja Casablanca. E bwana, mambo vipi?
Safi, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Yes.
E bwana, kwanza hongera sana kwa kuacha mambo mengi na hatimaye kuja kufika katika maeneo ya Msimbazi ambapo ndio makao makuu ya klabu ya Simba. Mwitiko mpaka muda huu wa mashabiki uko katika hali gani?
Mwitiko ni mkubwa sana na baadhi tu umekuja tu maeneo haya, kule watu bado ni wengi sana. Na hii hapa tunavyosema Simba tukiwa na jambo letu, kazi ya mwanaume, kazi ya mwanaume hatumwi mvulana. Kwa maana kwamba hizi ni hamasa, na hizi hamasa ndio tunasema ni driving force ya game fulani, ambayo game ya Raja Casablanca Mwarabu hapo Benjamin Mkapa. Raja Casablanca katika renki ya CAF ni mtu wa 4 Afrika, Simba ni mtu wa 10, 11 Afrika. Kwa hiyo ni vilabu viwili, majiant wawili wanapambana. Kwa hiyo majiant wawili wakiwa wanapambana ni nini? Ari, mori, morali zote zinalengea kwenye gemu hii. Kwa hiyo kwa sisi tumeona tuangalie morali inaanza vipi? Tunaanza kwanza kwa hamasa. Hamasa ambayo inatokana na sisi na nani? Ni sisi mashabiki kuungana pamoja tuwe kitu kimoja. Baada ya hamasa sasa ikiisha, inafika swala sasa la uwanjani. Swala la uwanjani sasa tunachukua ripoti yetu. Ripoti yetu ya mashabiki Ahmed Ally, ripoti yetu hii hapa, kawapelekee uongozi. Bwana, sisi tumemaliza jambo letu la hamasa, watu wakate tiketi waje kwa wingi. Hilo tumemaliza. Sasa tunachobaki tunawadai wachezaji ni jinsi watavodeliver wanapokuwa uwanjani. Kwa hiyo wakivodeliver wakiwa uwanjani, hapo ndio sasa ndio tutaona mpira sasa wenyewe ambapo unavocheza. Kwa hiyo hivi timu kubwa ndio huwa zinafanya hivi. Yaani inatakiwa ufanye jambo lolote ili uwekeze output inavyotokea.
Tumalizie na hili la mwisho. Raja Casablanca wamewasili leo, na katika kuwasili leo kwao baadhi ya mchezaji akasema leo wataibuka na magoli mawili katika mchezo wa Jumamosi, I mean, wataibuka na ushindi wa mabao 2-0. Nyie kwenu hii kauli ya mchezaji kwenu mmeipokeaje?
Sisi tunasikia tu, tumesikia na sisi katika hamasa zetu kuna nyimbo fulani inaimba afu inasema Raja waulize wenzako, kwa umuulize nani? Bingwa wa Afrika mara mbili mara tatu, National Ahli wa moto kwa Mkapa amekufa hapa mara mbili. RS Berkane ni timu, ni bingwa wa shirikisho amekufa hapa kwa Mkapa. AS Vita ile ya moto 2018, namba 1 Nixon Lukongu, namba 2 Juma Shaban, namba 3 Ngonda Fredi Muzinga, namba 4 Makweke Kupe, namba 5 Yani Kibanga la Litombo, namba 6 Nixon Munganga, 7 Tuisila Kisinda, 8 Michael Wang, 9 Kazadu Kasendu, 10 Jean Patrice Ngoma, 11 Makusu Munde. Hiyo AS Vita ya moto baba. Lakini kwa Mkapa hapo alikufa. Kuna mtangazaji mmoja anaitwa Peter Drury anakuambia unthinkable unfold before our eyes, ndio itayokuwa kesho kutwa hiyo Jumamosi kwa Mkapa. Yani unthinkable before unfold before our eyes, kufumba na kufumbua macho yako huwezi amini. Ndio tutasema hawaamini macho yao, na wenyewe wataona aise, kumbe Simba ndio hii, ndio hii. Kwa hiyo hawa Raja tunawafunga nje ya uwanja huku kwanza, wakiona bana, kumbe ndio wako hivi. Kwa hiyo ndani ya uwanja wanapelekea ile kutepeta, ndio maana hamasa inampelekea hadi mpinzani ye mwenyewe kuhofu kwamba huyu ninayekutana naye sio wa kitoto. Lakini message hapa ni kwamba you have to appreciate of what people they are doing. Unapaswa uheshimu na uappreciate kwa kile kitu ambacho kinacholeta tija mtu mwingine anafanya. Watani naomba waige, nasikia wameshaiga, waige mambo mazuri kama haya tulianzisha Simba Day, wakaiga, sio dhambi. Kwa hili hapa waige ili wahamasishe watu wao, sio dhambi. Timu ya kwanza kuvaa viatu walikuwa wanacheza peku, Simba Sports Club wakaiga, haina shida. Timu ya kwanza kucheza na jezi, manake tunaona lile jina la Gongo Wazi. Gongo Wazi imetoka, walikuwa wanacheza vitumbo wazi, tukavaa jezi wakaiga, tunawakaribisha. Kwa hiyo you have to appreciate of what people they are doing. Wanapaswa waige vitu vizuri na kitu ambacho chenye tija ili tufikie nchi ya ahadi. Kwa hiyo naweza nikasema Simba Sports Club anaweza sana, tunaweza na anaweza kucheza karata, kuitupia karata sana katika uwanja wake wa nyumbani bila shaka na bila matatizo yoyote. Hapa kaka, mimi natoka na ushindi goli 2, wala usiwe na wasiwasi kabisa. Na kama uamini, nadhani namba yangu unayo. Baada ya game tu kuisha, nadhani game itaanza saa 1, Saa 2:30, saa 3 mimi waga siondoki mapema, nasubiri watu wote ndio ahidi.
Saa 3 tayari ngoma imetamatika.
Utaniuliza bwana, uliniahidi goli mbili vipi? Na mimi nitakwambia bwana, niliahidi, lakini na kuhakikishia ninachoahidi ndio kitachoenda kutokea, kwa sababu kikosi changu kila mmoja yuko vizuri sana, wala hamna shida.
Shukrani sana.
Basi shukrani sana, asante.